Hmm? Mlitaka prediction za leo, si ndio? Sasa wacha tuchambue na nyinyi, alafu tu predict na nyinyi. Wacha tuanze na game ya Chelsea na Everton, ndio hii hapa iko saa 12. Chelsea wako nyumbani Stamford Bridge, meaning Everton wako away. Tuanze kwanza na table haraka haraka. Chelsea wako number 5, Everton wako number 7, meaning Everton wakishinda Chelsea wanaweza waruka, si ndio? Alafu tukuje tuangalie, turudi nyuma hivi tukuje tu kwa Chelsea bado tuangalie Chelsea game zao, game last ya Premier, achana na hii ya Atalanta, ya Premier walidraw na Bournemouth 0-0. Kumbuka Chelsea tangu wa draw na Arsenal 1-1 hawajawahi shinda mechi nne zikifuatana bila kushinda. So leo wako nyumbani, they will try as much as possible kurudi on winning ways. Na tukuje tuangalie Everton, si ndio? Pia tukuje tuangalie Everton game zao, game ya last walishinda Nottingham Forest 3-0, na ukiangalia game zao ni timu ambayo like inashinda ina lose, so ni game ngumu sababu Chelsea wako nyumbani, tuweke Chelsea or draw. Chelsea hawatakubali kupigwa, lakini Everton pia hawatakubali kushindwa. Tukija tuangalie game ya Liverpool na Brighton iko saa 12 pia tuangalie kwa table. Liverpool wako namba 10, 23 points, Brighton wako namba 8, 23 points. Ni goals tu ndo Liverpool hawana, wako na 0, Brighton wako na 4. Liverpool wakishinda wanaweza ruka from 23 waende mpaka 26, wanaweza pita mpaka hata Chelsea ikipigwa. Tukija tuangalie, okay, Brighton tushaangalia yao already, but what I want us to do ni tuangalie games. Liverpool game yao last wamedraw 3-3 na Leeds. Kumbuka kwamba mechi zao mbili zenye zimepita wajashinda, wamekuwa na zuazua. Alafu tukija tuangalie Brighton nao teketeke game zao, like last game walidraw 1-1 na West Ham, alafu Villa walikuwa wamewalima, meaning haijafanya vizuri sana. So hapo hivyo guys, sababu Liverpool wako nyumbani hapo hivyo mimi nampatia kichwa Liverpool or draw. Tukija tuangalie Burnley na Fulham teketeke kwa saa 2 na nusu leo kwa table. Burnley wako namba second last 10 points, alafu Fulham wako namba 15 17 points. Okay, tukija tuangalie game zao last, Burnley wamechezaje game zao? Angalia hapa Burnley wamepigwa wamepigwa wamepigwa. Haraka haraka tuangalie Fulham game yao hapa hivi. Fulham pia ni kichapo ni kichapo ni kichapo, ni game ngumu, but hapo mimi naweka Fulham kichwa or draw kama unaweza amini. Arsenal of course guys, sitaki kwenda mambo mengi sana sababu ya time, patia Arsenal or 2.5, yani Arsenal and 2.5 hapo guys. Bye bye.